Karibuni tena kwenye channel yetu hii pendwa ya Daily Life TZ. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kila siku. Leo niko tofauti kidogo na siku nyingine kwa sababu baada ya kupata maoni mengi sana kutoka kwa watazamaji wetu, nimeona nifanye video hii ili niweze kuwasaidia wale ambao wameniandikia maoni kwenye mitandao yetu mbalimbali kuhusiana na namna gani unaweza kufikisha subscribers 1000 ili uweze kuwa jirani kulipwa na YouTube au uweze kuanza kulipwa na YouTube. Sasa basi, leo nitaenda kuonyesha njia nne ambazo zitakufanya uweze kufikisha subscribers 1000 ndani ya muda mfupi. Basi twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Tuanze na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, inatakiwa uchague niche maalum. Ninapozungumzia niche, maana yake tunazungumzia mada. Katika video zako ambazo unatengeneza na unaziupload YouTube, hakikisha unachagua mada maalum au mada moja. Kwa kama ni mapishi, basi base kwenye mapishi, tengeneza content za mapishi. Kama ni mfugaji, base kwenye ufugaji, tengeneza content za ufugaji. Hii pia itasaidia watazamaji wako waweze kusubscribe, kwa sababu watu huwa mara nyingi wanapenda kusubscribe kwenye channel kutokana na kitu ambacho unakifanya, lakini ukiwa unachanganya maudhui utakuwa unachanganya watazamaji wako. Kwa hiyo jitahidi uchague niche moja ili uweze kupata subscribers 1000 ndani ya muda mfupi sana. Kitu cha pili, jitahidi kutengeneza zile shorts, YouTube shorts zitakusaidia pia kupata subscribers wengi kwa muda mfupi, kwa sababu shorts zinaangaliwa na watazamaji wengi, kwa sababu watu wengi sana unakuta wanaangalia shorts. Kwa hiyo ukitengeneza shorts itakufanya upate subscribers wengi kwa haraka. Kitu chengine cha tatu, jitahidi kutengeneza au jitahidi kutumia vichwa vya video zako ambavyo vinavutia. Vile vichwa vya habari viwe vyenye kuvutia ili uweze kupata watazamaji wengi. Kwa mfano, usiandike kitu ambacho unaona hakivutii. Hivi kwa mfano kama ni mtu wa mapishi, aidha unapika pilau, huwezi kusema tu napika pilau. Nataka utengeneze title ambayo inavutia watu kwamba jinsi ya kupika pilau nzuri. Naona inavyokaa au jinsi ya kupika pilau tamu ya na vitu kama hivyo. Pia kitu chengine inatakiwa uweke thumbnail. Thumbnail ni ile picha ya mbele ya video yenye kuvutia.
Na inayohusiana na video husika. Yaani nazungumzia kile kipicha ambacho mtu kabla hajaona video yako kinachokaa pale mbele, uweke ambayo inavutia na inaendana na video iliyopo ndani. Hii pia itasaidia kwa watazamaji wapya na itakupelekea upate subscribers wengi kwa haraka. Na kitu cha nne na cha mwisho kwa leo, inatakiwa uwe una upload video mara kwa mara, yaani uwe na consistency. Unaweka video kwa mfano kwa wiki unaweza kuweka video 3 mpaka 4 kutokana na uwezo wako. Hata kama una uwezo wa kuweka video kila siku, ni wewe tu. Hii pia itakuaminisha kwa watazamaji wako kwamba uko active au uko serious na kitu ambacho unakifanya. Kwa watu wakikuamini lazima wasubscribe na utapata subscribers 1000 ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo kitu cha ziada au kitu chengine kikubwa pia cha kuongezea, inatakiwa usikate tamaa, kwa sababu YouTube si rahisi kama inavyoonekana, japo ni rahisi ukianza kufanikiwa, lakini huku chini kuna kazi ngumu. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama unaweka video viewers wawili, watatu, wanne, watano, basi wewe ni usonge mbele tu, endelea kuupload video. Sana sana uzingatie haya ambayo tumeyazungumza hapo, basi matokeo utayaona na utapata subscribers 1000 kwa muda mfupi sana. Kwa kusema hayo, naomba niwatakie utendaji kazi mwema kwa haya ambayo tumeyazungumza. Na kama una swali lolote, basi usisahau kutuambia hapo sehemu ya comment. Pia usisahau kusubscribe ili tuweze kuendelea na mambo haya ya YouTube tukipata muda, ili tuweze kusaidiana wote, tuweze kuwa na YouTube channel, wote tuweze kupata kipato kwa kiasi au kipato kwa ukubwa, inategemea kwamba na userious ambao utaweka katika hii YouTube. Kwa hiyo niwatakie muwe na siku njema na tukutane katika video inayofuata. Asanteni sana na tunawapenda sana kwa elimu.